Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Naibu Waziri wa Afya Hassan Hamis Hafidh ameitaka Taasisi ya Utafiti wa Afya Zanzibar kufanya tafiti za maradhi ya kisukari na shinikizo la damu ambayo yamekuwa yakiathiri na kupoteza maisha ya watu hapa Zanzibar. Amesema maradhi ya kisukari na shinikizo la damu yanaendelea kuathiri wananchi wengi, hivyo ni vyema kwa taasisi hiyo kufanya utafiti wa kina juu ya maradhi hayo yasiendelee kuathiri.
Swala la pressure na swala zima la maradhi ya sukari, diabetes, yanatusumbua sana. Hata Mnazi Mmoja amekuwa wanatujazia wagonjwa wengi. Sasa na katika masuala haya ya afya, kwa upeo wangu mdogo, hata Waswahili wanasema bora kinga kuliko tiba. Sasa nahisi ipo haja au ipo room ya nyinyi watu wa research kufanya utafiti wa kujua causes ya haya maradhi ni nini na tufanye nini ili kuyakinga wananchi wetu wasipate maradhi haya, kwa sababu yanatusumbua. Kama nilivyosema mwanzo. Chengine kwa mfano, kila kipindupindu hapa Zanzibar, kila mvua za masika hapa Zanzibar kinazuka kipindupindu. Kwa hivyo pia kuna hitaji jingine ya research kwamba we have to prevent kipindupindu kisitokezee katika mvua za masika. Kwa nini kinatokezea? Tufanye nini kisitokezee? Tafiti ndio zitakuja na majibu. Lakini hapa mvua za masika hizi, basi kipindupindu hicho.
Amefahamisha kuwa lazima watafiti wa afya wawe wabunifu katika kufanya tafiti zinazokwenda na wakati ambazo zitaweza kuwakinga wananchi na maradhi mbalimbali.
Lakini naomba research hizi zifanyike. Lakini chingine nimeona hapa, research ni kitu ambacho cha haraka haraka kwa sababu ya hitaji yenyewe. Sasa kuwa na research ya COVID tangu 2020 mpaka 2020 for 2 years, hauwezi wa research kwa muda mwingi, lazima zitoke haraka kwa sababu nilichokiona hapa kwamba tafiti tunazitaka lakini zinachukua muda mwingi, hata zikitoka hitaji halipo tena, wakati umeshapita. Sasa lazima tafiti hizi zifanyike kwa haraka ili ziwe published wakati ule ule ambao mambo yako moto moto, wananchi wajue kuna nini, tufanye nini. Kama hii research ya COVID, sasa hivi COVID imeshapungua na imeshaathiri, lakini research zenu mngezifanya kwa haraka, mkazipublish kwa haraka, siku nyingine athari ambayo COVID imeathiri Zanzibar ingepungua kwa jinsi ambavyo imeathiri. Lakini kwa vile mpaka leo research haijatoka, bado ipo, ingawaje kuna changamoto mbalimbali. Sasa COVID imeshaathiri, COVID imeshaua watu kisaikolojia, imeshaleta matatizo mengi, lakini mngefanya research kwa haraka mkazipublish, ingekuwa kama ni prevent measures za kuweza kuwafanya wananchi kuepuka na zile ambazo nyinyi kama wataalamu mmeyapendekeza katika kwa mujibu wa tafiti zenu, ili wananchi waendelee kuishi salama na kuweza kupata matumaini katika kuishi kwao kwa kweli.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Afya Zanzibar, Mayasa Salum Ali, amesema taasisi yao wameweza kupata mafanikio mbalimbali ikiwemo kufanya tafiti 6 zikiwemo tafiti za chanjo kwa watoto, maradhi ya Uviko 19 pamoja na utafiti wa mimea ya dawa. Aidha, amesema mbali na mafanikio hayo, wamekuwa wamekabiliwa na changamoto ya ukosefu wa fedha, hali inayopelekea kurudisha nyuma jitihada za ufanyaji kwa tafiti hizo.
Tunaomba tupigie kelele katika swala hili la retention, tusaidie kwa viongozi wa juu ili tuweze kufikiriwa, kwa sababu kuanzia Julai mwaka huu sisi mpaka Februari tulikuwa hatuna pesa kutoka serikalini, kwa sababu tulikuwa hatuna account, tulikuwa hatuna muundo. Kwa tumepitia kipindi cha miezi 6 migumu, tumefanya hizi kazi kwa tabu, tumeingiza fedha hizi milioni 50 kwa tabu, kwa kuwakopa wadau ambao walikuwa wanashirikiana na sisi kufanya hizi kazi. Maana tulikuwa tuwalipe posho fulani, tulikuwa hatuwalipi kabisa kwa miezi yote hii. Kwa hiyo taasisi tulikuwa tunafikia pahali kwamba umeme tunanunua wenyewe, wafanyakazi tunachangishana tunanunua, tulikuwa maji tunalipia wenyewe, mpaka miezi 6 imepita kwa shida. Sasa hivi ndo akaunti imefunguliwa, ndio angalau sasa tunaanza kufaidika na zile senti za serikali.
Katika hatua nyingine, naibu waziri wa afya amefanya ziara ya kushtukiza katika vituo vya afya Uzini na Dunga kuangalia utendaji wa kazi wa vituo hivyo, ambapo amewataka wafanyakazi hao kufanya kazi kwa ufanisi zaidi kuweza kuwahudumia wananchi. Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.